Wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala hatobeba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Na tamko ndo hili hili mzigo, maana vijana na wao wanakwambia vipi, wakimuona mwanamke mzuri anamshawishi mwenzio, anamwambia mzigo huo, mzigo huo. Na tamko ndo hili hili, dhambi inaitwa mzigo, dhambi inaitwa mzigo. Kwa jina jingine inakuwa mzigo, maana mzigo unakuwa mzito. Tena mzigo wenyewe sio kwamba ukifika pahala ukifungua utafaidika, ni mzigo mzito alafu usiofaa. Ndo maana yake, mzigo mzito alafu usiofaa, hauna faida. Kwa hiyo watu tujitahidini tusije tukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unadhifu wa amali zetu zilokuwa njema ukaonekana haupo, ukaonekana umechanganyika changanyika, ukaonekana una mashaka mashaka. Tukiangalia, hebu tuangalie vinavyochafua amali, zikawa amali chafu mbaya, hazipendezi, mpaka zikawa zinachukizo, mpaka Mwenyezi Mungu akawa hataki hata kumuona mfanyaji wa amali au zile amali zenyewe. Mwenyezi Mungu wakati mwingine hataki hata kuwaona wafanyaji wa amali hizo. Na wao wenyewe walikuwa wakiona kwamba wanafanya amali njema, au tulikuwa tunaona kwamba tunafanya amali njema. Hebu tuangalie, kila mmoja akakusanya amali zake anazoziona kwamba hizi ninazozifanya zinafaa. Lakini je, kama tutamwelekea Mwenyezi Mungu zitatufaa? Jambo la kwanza, tuangalie sana kiasi ya kuyafanya tunavyofanya, basi iwe kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. La si hivyo tutaingia pabaya, na hakuna linaloharibu amali ya mja ambayo mwenyewe kakubali kwamba amali hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama suala kubwa moja ambalo limejificha kwa watu kama ria. Ria bwana, ria inaongoza kuporomosha amali za watu, na ria ni ushirikina. Hili lieleweke. Mtu akiwa na sifa ya kufanya ria, kuonekana amali anazifanya amali zake njema, lakini akawa anapenda asifiwe, anapenda aonekane, anapenda ajulikane, anapenda aonekane kwamba yeye anafanya amali sana. Anafika mtu anakaa asema, bwana da, jana bwana niliswali sana jana, niliswali sana jana. Ndiyo sema wewe swali, mimi nilitoa sana jana, nilitoa nikawapa mayatima bwana, mpaka wale mayatima nawauliza basi, wanasema basi. Mmeridhika? Wanasema mmeridhika. Niliwaandalia sikukuu safi, mimi sina wasiwasi kwa kuwasaidia mayatima. Amali hiyo imeporomoka. Niliswali sana mimi, amali hiyo imeporomoka. Nilifunga sana mimi, mimi funga za sunna nazo bana, nazo sana mimi, Alhamisi na Jumatatu maishani mwangu nafunga mimi. Kumbe ria tu, anafunga kwa kuambiwa na daktari, bwana funga Alhamisi na Jumatatu, la sivyo sukari itapanda. Kwa hiyo ndio maana anajidai nafunga maishani mwangu mimi, kumbe aliambiwa na daktari funga wewe Alhamisi na Jumatatu, la sivyo sukari itakupanda. Wapo hawa namna hii. Halafu yeye anajisifu, mimi nafanya sana amali mimi, Alhamisi na Jumatatu nafunga za sunna hizo. Ndio namsikia mtu anajisifu namna hiyo, nafunga mimi Alhamisi na Jumatatu maishani mwangu nimeamua hivyo. Kumbe hakufanya kwa ajili hasa ya Mwenyezi Mungu kufanya ile amali kwa kujitakasia matendo yake na kujiwekea sawa baadhi ya matendo ambayo yameharibika, kwa sababu amali hutengenezwa kwa amali. Ile amali njema basi hutengenezwa kwa amali njema, na amali mbaya hutengenezwa kwa amali njema. Amali njema hutengenezwa kwa amali njema. Ikiwa imeharibika, basi kuweko na amali njema ya kuweza kuirekebisha ile, zikiwemo amali za sunna hizo ndio ambazo zinaweka pale kuweka safi ile amali aliyoifanya mja.
Kwa amali njema zikiwemo za faradhi na suna.